أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومن خطبة له عليه السلام يذكر فيه ابتداء خلق السماء والأرض وخلق آدم، وفيها ذكر الحج، وتحتوي على حمد الله وخلق العالم وخلق الملائكة واختيار الأنبياء ومبعث النبي والقرآن والأحكام الشرعية. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون. صدق أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. Siku hii ya leo ambayo ni siku ya dua Kumail, na dua Kumail ni dua aliyofunzwa Kumail ibn Ziyad ni Sayyidina na bwana wetu Amiri al-Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na imekuwa ni sira na mwenendo wa Mashia popote walipo na sehemu nyingi duniani, Lailatul Jumua katika mambo yao makubwa na kusoma dua iliyopokewa kutoka kwa Sayyidina Ali. Kwa hivyo hakuna shaka ya kwamba usiku huu wa Aljumua ni usiku uliogubikwa ni kumtaja Ali. Tutamtaja leo katika kikao chetu cha kwanza Amiri al-Mu'minin Ali kwenye khutba yake ya kwanza kulingana na mkusanyo wa Asharifu Radhi rahimahullah alipokusanya khutba za Sayyidina Ali kwenye kitabu muhimu sana alichokiita Nahjul Balagha, ambacho la yastaghni anhu adibun wa mufassirun wa muarrikhun, kitabu ambacho kila mwanawazuoni mwenye fani anakihitajia. Katika khutba ya kwanza ya Nahjul Balagha ambayo Sayyidina Ali anataja kwenye khutba hiyo mwanzo wa kuumba mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi zimeumbwa vipi? Ukijaribu kusoma vitabu vya historia kama vile Tarikhu Tabari, Muruju Dhahabi ya Ibn Mas'ud, Al-Kamilu fi Tarikh na vitabu vingine vikubwa vya historia, Tarikhu al-Yaqubi, Tarikhu al-Baladhiri, utapata kwa kiasi kikubwa au 90% wakizungumzia habari ya kuumba mbingu na ardhi, ya'tamiduna ala masadiri ahli alkitab, wanategemea maandiko yaliyoandikwa ni Mayahudi na Manaswara, lakini kwa kiasi kikubwa Mayahudi. Na ndiyo maana utakuta kumejaa visa vya Israiliyat ndani ya vitabu vya tarikh vya Waislamu. Sasa hii ni miza unaposoma Nahjul Balagha, khutba ya kwanza ya Amiri al-Mu'minin, utampata mwanafunzi huyu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akieleza mbingu na ardhi zimeumbwa vipi. Haelezi kwa kupokea kutoka kwa Ka'b al-Ahbar, haelezi kupokea kutoka kwa Wahb bin Munabbih, hapokei, haelezi kwa sababu amepokea kutoka kwa Abdullah bin Salam. La, anaeleza yeye, na sina shaka na sote hatuna shaka ya kwamba ilmu yake ni ilmu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini vile vile kwenye hutuba yake ya kwanza anazungumzia vile vile khalqi Adam. Adamu aliumbwa umbwa vipi? Adam alitengenezwa tengenezwa vipi? Vipi ulikuwa mwanzo wake? Aliumbwa na nini? Na kipindi gani kutoka umeumbwa mwili wake mpaka kuweza kutiwa roho? Lakini hizo si hivyo tu, vile vile anaelezea hija katika hutuba yake ya kwanza, lakini vile vile anaelezea alhamdulillah, na vile vile anaelezea dunia kuumbwa na kuumbwa malaika. Malaika wameumbwa na kitu gani? Nini kazi ya malaika? Wanafanya shughuli gani malaika? Lakini si hivyo, vile vile hutuba yake ya kwanza anazungumzia vile vile ikhtiyari al-anbiya. Habari kubwa na habari nzito. Ikhtiyaru al-anbiya. Mungu ilikuwaje kuwaje akachagua mitume? Kuna tofauti gani kati ya watu wa kawaida na mitume? Mitume kazi yao ni nini? Lakini vile vile anazungumzia mab'athi nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anazungumzia kupelekwa mtume. Mtume alipelekwa kwenye kipindi gani? Alitumwa kwenye zama gani? Je, dunia ilikuwaje kipindi alichotumwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama? Kulikuwa na dini gani duniani? Na watu walikuwa wanaabudu nini? Na nini mtume alileta kwa sababu ya ujio wake na kuja kwake? Hayo yote ni katika khutba ya kwanza ya Amiri al-Mu'minin kwa mpangilio wa Asharifu Radhi kwenye Nahjul Balagha. Lakini vile vile anazungumzia Quran. Ni nini Quran? Na ina kitu gani Quran? Na imekusanya nini Quran? Vile vile Amiri al-Mu'minin anagusia, lakini mwisho anagusia al-ahkamu shar'iyya, mambo ya kisheria. Baada ya utangulizi huo, naomba sasa tuingie kwenye mstari wa kwanza wa khutba ya Amiri al-Mu'minin aliposema alhamdulillahi alladhi la yablughu midhatahu alqailun. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye la yablughu midhatahu alqailun, la yablughu alqailuna midhatahu, hawawezi kufikia kikomo, hawawezi kufikia mwisho wenye kumsifu, hawawezi kufikia kikomo, hawawezi kufikia mwisho watu ambao wanamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila utakavyomuhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu, huwezi kufikia kikomo, huwezi kufikia mwisho. As-Sayyid Abbas Al-Musawi kwenye kitabu chake Sharhu Nahji al-Balagha, kwenye kulitafsiri hili neno anasema maneno yafuatayo. Anasema hadha ala al-adati fi al-khitaba wa iftitahi al-kalam. Angalia khutba ilivyoanza. Alhamdulillahi alladhi la yablughu midhatahu alqailun. Anasema hii ndiyo kawaida watu wanaotoa khutba, makhutaba, wanapopanda mimbar wakatoa khutba, basi kawaida maneno yao yanaanza kwa neno alhamdulillah. Mwanzo wa khutba ya makhutaba, mwanzo wa khutba yake inakuwa alhamdulillah. Taban baada ya masala ya bismillah na mengineyo, lakini mwanzo wa khutba ni alhamdulillah. Anasema hii ndiyo ada ya makhatibu. Waftitahi lkalam, na ndiyo mwanzo wa ufunguzi wa maneno. Unapoambiwa ufungue maneno, basi ufunguzi wako huanza kwa alhamdulillah. Kwa hivyo Amiri lmuminina Ali, kitendo cha kuanza na neno alhamdulillah, amefanya jambo la kawaida ya makhatibu siku zote wanavyofanya. Na kuanza kwa alhamdulillah, huenda hili ni moja ya sababu za kufanya hata vikao vya dua, hata vikao vya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ilivyo ada yetu sisi huku mwambao wa Afrika Mashariki, huanza dua zetu kwa nini? Kwa alhamdulillah. Yani kwa ibara nyingine, kwa kusoma Suratul Fatiha ambayo mwanzo wake ni alhamdulillah. Istiinasi hii, fikra hii, mwelekeo huu tuliokuwa nao katika mwambao wetu, ada yetu hii ya kuanza kwa Fatiha, huenda mtu akailetea ishkali kwamba kwa nini hamuanzi tu kusoma dua mpaka muanze dua zenu kwanza kwa kusoma Suratul Fatiha. Moja ya vigezo ni kigezo cha istinas, ni kigezo cha kuiga, kwamba khatibu anaposimama akatoa hutuba yake, maneno yake ya kwanza huyaanza kwa alhamdulillah.
Na hili ni zuri na la kufurahisha, kwa sababu babu zetu na wazee wetu walizoea kwamba hadhara yoyote, kikao chochote hakianzwi ila kwa alhamdulillah. Kwa ibara nyingine, hakianzwi ila kwa suratul Fatiha. Istinasi hii ni nzuri ambayo inatufanya wale wanaotia ishkali ya kwamba kusoma suratul Fatiha kabla ya kumuomba Mungu ni bid'a na ni jambo jipya, la, ni istinasi nzuri na ya kufurahisha. Kwa hivyo Ali Amiri al-Mu'minina katika hutuba yake ya kwanza ameanza na alhamdulillah kama ilivyokuwa kawaida, waftitahi al-kalam haithu jarat al-umur an yubda al-kalamu bilhamdillah wathanai alayhi. Imekuwa ni kawaida unapotaka kuanza kutoa khutba kwa makhatibu waliokuwa madhubuti, kwanza ni kumhimidi Mwenyezi Mungu, lakini pia ni kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ni maneno mazuri ambayo tutahitimishia kikao chetu cha leo, kwa sababu ya kusoma dua ukumaili. Kikao chetu kitakuwa ni dakika 20 tu. Maneno haya ya mwisho ni mazuri. Jaratil umur an yubda alkalamu bilhamdillah wathanai alayhi. Imekuwa ni kawaida unapoanza maneno, unapoanza khutba inakuwa ni kwa alhamdu, lakini vile vile na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vitu viwili muhimu hapa. Jambo la kwanza ni istinasi ya kwanza ya kwamba kumbe tunapofungua vikao vyetu vya dua na kabla ya kumuomba Mwenyezi Mungu tukasoma Suratul Fatiha, alafu ndiyo kumuomba Mungu tukasoma Suratul Hamdi, bado hatuja kuja na jambo jipya. Ili la kwanza. Lakini la pili, khatibu aliyekuwa mahiri ni yule ambaye katika hutuba yake ataianza kwa alhamdulillah, alafu ataanza kumsifu kwa sifa kemkemu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndiyo khatibu makini na ndiyo khatibu madhubuti. Mwangalia Ali katika hii khutba hivi anavyomsifu Mungu: alhamdulillahi alladhi la yablughu midhatahu alqailun wala yuhsi na'maahu aladun wala yuaddi haqqahu almujtahidun alladhi la yudrikuhu bu'du alhimam wala yanaluhu ghawsu alfitan alladhi laysa lisifatihi haddun mahdud wala na'tun mawjud. Huyu ni khatibu bari', khatibu aliyekuwa makini, aliyekamilika ni yule ambaye akisimama kwenye khutba yake anamuhimidi Mungu, lakini habakii hivi hivi, anabakia na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa kemkem. Sasa nenda kwenye jambo moja zuri sana katika kumalizia kikao chetu cha leo. Unapotaka kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapokuwa na haja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja ya mambo mazuri na mambo muhimu, unamuombaje Mungu? Mungu haumuombi kwa kunyanyua mikono tu, Mungu nipe pesa. Mungu haombwi hivyo. Mungu katika kuombwa, moja ya vitu vya kumuomba Mungu kabla ya kumuomba ni athanau alaihi, kumsifu. Kumsifu kwanza. Unamsifu Mwenyezi Mungu bima huwa ahlu, Kwa sifa zake anazostahiki. Baada ya kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo sasa muombe haja yako. Kwa nini mlango usifunguliwe kwa ajili yako? Na ndiyo maana ukirudi katika adhiya zilizopokewa kutoka kwa maimamu wa Ahlil Baiti salawatullahi wasalamuhu alaihim, utapata vipi dua zao zilivyokuwa makini. Kabla ya kumuomba shida, angalia wanavyomsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ya man dalaa lisana sabahi binutqi taballuji wasarraha qita'a al-layli al-mudhlimi bighayahibi talajluji wa atqana sun'a al-falaki ad-dawari fi maqadiri tabarruji ya man dalla ala dhatihi bidhatihi wa tanazzaha an mujanasati makhluqatihi wa jalla an mulaamati kayfiyatihi ya man qaruba min khatarati adh-dhunun wa ba'uda an lahadhati al-uyun wa alima bima kana qabla an yakun ya man arqadani fi mihadi amnihi wa amanihi wa ayqadhani ila ma manahani bihi min minanihi wa ihsanihi wa kaffa akuffa as-su'i anni biyadihi wa sultanihi salli llahumma ala ad-dalili ilayka fil. Angalia la ilaha illa Allah. Haitaki salawatu hiyo. Angalia hivyo Amiri al-Mu'minin Ali anavyomsifu, alivyomtakasha Mungu, alafu ndio anakuja kuomba, ndio anakuja kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo hivyo ukiangalia dua za Sahifa Sajadia na dua nyinginezo. Mwenyezi Mungu atupe taufiki na nguvu, aturuzuku ilmu na ujuzi na hikma na busara na taqwa na munajati na kumlilia Mungu alikokuwa nako Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.